Tunakushukuru. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa neema yako ambayo umeachilia mahali hapa. Asante kwa mahudumio yako na mashangazo yako toka asubuhi tulipofika mahali hapa. Hakika tumeuona ukuu na uaminifu wako. Ni wakati mwingine tena Bwana, litakase neno lako, liponye neno lako, livalishe mwili, likae kwetu, liyabadilishe maisha yetu, liyafanye sawasawa na kusudi lako la 2025. Anza pamoja nasi Roho Mtakatifu, na ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Kichwa chetu cha somo mchana wa leo kinasema nguvu ya neno la Mungu.
The title of the subject today is The Power of the Word of God.
Nguvu ya neno la Mungu.
The power of the Word of God.
The power of the word of God.
Nguvu ya neno la Mungu.
Neno la Mungu lina nguvu,
The Word of God is powerful.
lina uwezo
It's mighty
wa kufanya jambo lolote.
of doing anything.
Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kufanya jambo lolote.
The Word of God is powerful and it's capable of doing anything.
Nikisema jambo lolote, namaanisha kwamba hapa ni mahali ambapo akili za kawaida zina ukomo.
When I say anything, I mean that this is the place where normal minds have limits.
Mitazamo yetu huwa inagota,
Our mindset,
fahamu zetu huwa zinakataa,
our minds refuse.
lakini neno lina uwezo wa kufanya kitu chochote,
But the Word has the capability of doing anything.
kwa sababu ndani yake lina nguvu,
Because inside it, it has power.
ndani yake lina uwezo.
Inside it, it has capability.
Na tunapozungumza nguvu, tunazungumza udhihirisho wa wazi wa utendaji pindi hilo neno linapotajwa.
And when we speak of power, we mean the manifestation. Manifestation of things when they are said.
Tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia utendaji wa neno wa wazi kabisa pindi hilo neno linapotajwa na kutamkwa katika mazingira tuliyonayo.
When we speak of power, we speak of capability of the word in a clear place. When the word is said and proclaimed in the environment we have.
Madhihirisho ya neno
The manifestation of the word
yamekuwa thabiti, yamekuwa wazi, kwa sababu hayana mazuilio.
have been revealed, have been clear, because they do not have limitations.
Napozungumza neno, nazungumza kila kitu kinachoonekana kilifanywa kwa neno.
When I speak of the word, I speak of anything that is seen, which is done by the word.
Hiyo ndio inayonipa ujasiri wa kusema kwamba neno lina nguvu ya kufanya chochote.
That is the one that gives me to say that the word has power to do anything.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tukizungumzia neno,
When we speak of the word,
tunazungumza maisha,
we speak of life.
tunazungumza Mungu,
We speak of God.
tunazungumza neema iliyopitiliza, tunazungumza vitu visivyowezekana kwa kawaida, lakini vinawezekana kwa neno.
We speak of unexpected grace. We speak of things that are not done in normal, but are done by the word.
Na hilo neno kila mmoja analo.
And that word, everyone has it.
Mtu yoyote aliyekubali kumpa Yesu maisha, hili neno lipo ndani yake.
Everyone who has allowed God, the word is inside him or her.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa sababu neno lina nguvu,
Because the word is powerful.
na shetani anajua kwamba neno lina nguvu.
And the devil knows that the word is powerful.
Shida yake anapigana na sisi kwenye malango ya kulifanya hilo neno lifanye kila kitu.
The problem, he fights us in the doors of doing that word to do anything.
Vita yetu kubwa iko kwenye malango ya kulifanya hilo neno lifanye kila kitu.
Our wars are in the doors to make the word to do anything.
Na ukitaka neno lifanye kila kitu, lazima upungue kidogo gorofani.
And if you want the word to do anything, it's a must.
Naeleweka eh?
Am I understood?
Yaani ukitaka hili neno hili lifanye kila kitu katika uhalisia wake na udhihirisho wa wazi, lazima kidogo upungue gorofani kwa kawaida.
If you want this word to do anything in your reality and the manifestations, it's a must for you to drop down in reality.
Sababu neno haliulizwaji kwa nini unafanya.
The word is not asked What it does.
Linafanya kwa sababu limeamua kufanya.
It does because it has decided to do.
Amen. Neno halizuiliwaji kufanya, linafanya kwa sababu limepewa fursa ya kufanya.
The word has no limit. It does because it has given the opportunity to do.
Neno halikatazwi kufanya, ila neno linafanya kwa sababu linataka madhihirisho.
The word is not refused to do. But the word does because it wants manifestation.
Naongea na mtu eh?
Am I talking to someone?
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Mwambie mwenzio, wewe unatakiwa ujae tu neno ili 25 iwe rahisi.
Tell your neighbor, you're supposed to be filled with the word. 2025 to be easy.
Mwambie mwingine, wewe unatakiwa tu ujae.
Tell another,
Unatakiwa tu ujae.
you're supposed to be filled.
Unatakiwa tu ujae.
You're supposed to be filled.
Ukijaa mambo ni marahisi.
If you're filled, things are easy.
Hapa watu wenye akili watajiuliza maswali mengi.
People might ask themselves, people with conscience, I said,
Watu wenye akili, lakini nimetangulia kusema lazima ghorofani papungue kidogo kwa jinsi ya kawaida, kwa sababu neno linatumika na imani.
the mindset must change. The word is done through faith.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Nguvu hizi ni zile zisizozuilika pale neno linapokuwa katika utendaji wake.
This power is the limitless when it does,
Kwa nini hazizuiliki?
why they are not limited?
Kwa sababu neno ni Yesu mwenyewe.
Because the word is Jesus himself.
Hizi nguvu ni zile zisizozuilika katika utendaji.
This power is the one that is limitless.
Lakini kwa nini hazizuiliki?
Why it is not limited?
Kwa sababu neno ni Yesu mwenyewe.
It's because the word is Jesus himself.
Na tunasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
The book of John, chapter 1, verse 1 to 5.
Najua ninao wasomaji hapa. Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
John chapter 1, verse 1 to verse 5.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Mstari wa pili inasema, huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Asante.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Haleluya. Umemsikia vizuri anavyosema?
You heard him what he said.
Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
He says that before there was a word, and the word was to God, and the word was God.
Kwa unaweza kunikubalia kwamba ninapozungumza nguvu ya neno la Mungu, ninazungumza Mungu mwenyewe katika kazi zake.
You can agree that when I speak of the power of the word of God, I speak of God himself in his works.
Na kama ni Mungu mwenyewe katika kazi zake, hakuna linaloweza kumshinda.
And if it's God in his works, there's nothing that is going to defeat him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hakuna linaloweza kumshinda.
There's nothing that is going to defeat him.
Hakuna linaloweza kumfanya aliye.
There's nothing that is going to make him cry.
Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The Bible says that in the beginning there was the Word, and the Word was with, and the Word was God.
Sasa huyo neno hakai tena kwa Mungu.
That Word does not stay with God.
Huyo neno anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako.
That Word stays inside God and you.
Naongea.
I'm
tuishi pakame.
He did not plan to live in a desert place.
Hakuplani tuishi kwenye ukiwa.
He did not plan for us to live in a dry place.
Hakuplani tulie tunapombeba yeye ndani yetu.
Amen.
Maplani yake, oh my Lord, alitamani watu ambao watajigamba kwa sababu wana yeye.
His plan, he wanted for people to boast because they have him.
Na sasa hili ndilo tatizo kubwa tulilonalo.
And this is the problem that we have.
Shetani alipogundua kwamba tukigundua hii nguvu ya neno, anafanyaje?
When the devil revealed that if you know this power of the word, he does what?
Anakuweka upofu kwenye macho.
He makes you blind.
Biblia unakiona kama kitabu kibaya.
You see the Bible as a bad book.
Unaona kitabu kinachovunja moyo.
You see the book that gives you up.
Kitabu ambacho ukisoma unapiga miayo.
It makes you yawn.
Kitabu kisichoeleweka.
The book that is not understood, or the book of stories.
Bora kitabu cha hadithi. Shetani mpumbavu. Oh my Jesus.
The devil is stupid.
Naongea na mtu
Amen.
Am I talking to someone?
Unaelewa?
Do you understand?
Amen.
Nataka kuongea na mtu 25.
I want to talk with someone 2025.
Hallelujah.
Hataki kuishi kinyonge.
We should not live
Kwa sababu hiyo nguvu ya neno inakaa ndani yetu.
because the power of the word lives inside us.
Yes.
Unajua wewe ukisema madhihirisho yaonekane.
If you say, and the
Hallelujah.
Acha kujidharau.
manifestations are seen, stop downgrading
Amen.
Mungu amewekeza ndani yako.
yourself. Have some
Yes.
Nguvu ya neno inakaa ndani yako.
investment in you. The word of God is inside you.
Mungu alisema tu mambo yakatokea.
He says and things that happen in your life.
Oh my Lord.
Hallelujah.
Sikia, alipoumba, Bible inasema dunia ilikuwa ukiwa
Listen, when he created, the Bible says
Yes.
tena mtupu.
Ndio.
it was empty.
Hakuna maongezeko, hakuna kustawi, hakuna vinavyoota.
No increasing, no blossoming.
Yaani dunia limekaa tu, halina
Yes.
The earth was there, it was shapeless.
shepu, maji na udongo havijulikani vimekaaje.
And they did not understand where they are.
Unajua alichofanya? Hakulia,
Yes.
He did not cry.
hakuita bunge, hakuita mawaziri.
He did not call the ministers.
Alisema tu
He said that
Yes.
maji na yakae mahali pake,
Hallelujah.
water should stay at its place,
dunia na amini, anga na likae mahali pake, vinavyotambaa na vionekane mahali pake, vimeavyo na vikae mahali pake.
and the heavens should come to its place. And the ones crawling should be in their place. Everything should be its place. He said,
Alisema. Hii ndio nguvu ya neno.
the power of the word.
Hallelujah.
He said, and that power is left unto us of saying.
Alisema. Na sisi hiyo nguvu ametuachia ya kusema. Oh my Lord, my God. Si kama naongea na mtu asubuhi ya leo.
Hallelujah. Amen.
Am I talking to someone?
Ameiacha hiyo nguvu ndani yetu na sisi tuseme.
He's left the power inside us for us to proclaim.
Hallelujah.
Anasema hivi, ukisema usiwe na shaka.
He says that when you declare
Aha.
Oh my Lord.
without hesitation,
Kwa sababu anajua huwa tunasemaga
because he knows, we say,
Ndio.
alafu tunashikwa na mashaka.
and then we hesitate.
Umesema mwenyewe
Aha.
You say yourself,
alafu wewe mwenyewe tena yatatokea kweli?
and yourself, will it happen?
Bible inasema
The Bible says,
anayetazama upepo
Yes.
the one who looks unto
hatavuna,
Yes.
wind will not plant.
hatapanda.
The ones who
Wanaopanda ni wale
Yes.
plant are the ones like Isaac.
ambao wako kama Isaka. Kuna jua,
Aha.
They know.
kuna vumbi,
Aha.
There's dust.
hakuna dalili za mvua,
Aha.
There's no,
lakini kwa sababu amesema na amenipa
Aha. Aha.
because he
nguvu,
Aha.
said, and has given
nafanya kitu
Aha.
power.
kimoja na
He said, I'm going to plant.
Yes.
naongea na mtu asubuhi ya leo
I must speak to someone.
Amen.
mahali hapa. Mwambie mwenzio nguvu ya neno inakaa ndani yangu na ndio fahari yangu.
Tell your neighbor, the power of the word. It stays inside you. And it's my pride.
Na ndio fahari yangu.
Hakuna ninachoweza kujigambia isipokuwa nguvu ya neno inayokaa ndani yangu.
There's nothing that I can boast for than the word that stays inside me.
Ili neno lina nguvu, watumishi wa Mungu.
This word has power.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Kuamua kupanda
To decide to plant
mahali penye vumbi,
in a place with dust,
Yes.
yaani kama saizi Januari, sijua ndo hili hapa,
like now, this is January, this is the sun,
Ndio.
lakini wewe tunakuona mwenzetu unapanda, unapanda kunde, unapanda mahindi.
and you see you planting,
Sasa epi umechanganyikiwa?
planting maize.
Lazima tuone ziko sawa.
Sasa nimemsikia Bwana
Yes.
I've heard God,
Amen.
amesema nipande, huu ndio msimu.
and He said that I should plant.
Hallelujah.
This is the season.
Sasa msimu ni mwezi wa 3.
The season is in March.
Sasa mimi najua
I know.
Yes.
Bwana amesema,
God said, now.
Aha.
ndio maana nimekuambia lazima hapa
Because I told you that in your mind,
Yes.
kikawaida
Yes.
in reality, should be
pawe pameharibika.
Hallelujah.
Ili tumwamini Mungu lazima hapa FC hapa
destroyed. For us to believe in God, here,
Yes.
pakatae kwenye kawaida yetu, kwa sababu ukikufanya kwa kawaida hapa utapishana na nguvu ya neno.
should be refused in the reality. For if you put it in reality, you will go against the word,
Hallelujah.
Nguvu ya neno inataka watu ambao
the power of the God.
oh my Lord, hallelujah.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Pale madaktari waliposhindwa kabisa,
When the doctors
Aha.
wewe unasema hapa hapa.
Yes.
say here,
Bible imesema ameponywa,
the Bible says, you're
Mhm.
si ndio?
healed.
Ndio.
Amesema amechukua magonjwa yetu,
He said he's taken our diseases.
Hallelujah.
amechukua umaskini wetu.
He's taken our poverty.
Ndio.
Hivi alichukua alafu akaenda nao alafu akakurudishia?
Hapana.
Did he take them and then return them to us?
Weka kichwani kwako. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Weka kichwani.
Mwangu.
Put it in your mind.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika hivi vitabu alafu vitakusaidia kusapoti hicho nilichokisema.
Write these books that will help you to support what I said.
Zaburi ya 119
Psalms
9.
verse 89.
Zaburi ya 119 mstari wa 89.
Psalms 119 verse 89.
Isaya 40
Isaiah chapter 40
mstari wa 8.
verse 8.
Petro wa kwanza
1 Peter
mlango wa kwanza mstari wa 25.
chapter 1 verse 25.
Neno ni Yesu mwenyewe.
The word is Jesus
Amen.
Hiyo ni pointi yangu namba 1.
himself. This is my first point.
Lakini pili,
Second,
pointi namba 2, Biblia inasema hivi:
the second point, the Bible says
neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu.
the word of God should stay in Colossians chapter 3 verse 16.
Kwenye hiyo Wakolosai 3:16 tukisoma. Kwa nini Biblia inatusisitiza neno la Kristo na likae kwa wingi?
Why does the Bible insist the word of God to stay inside us?
Nirudie pointi namba 2.
Should I repeat?
Pointi namba 1, Yesu ndiye neno kweli.
Second point. The first point, Jesus is the Word.
Pointi namba 2,
The second point,
sababu za neno la Mungu ndani yako.
reasons of the Word of God inside you.
Biblia inasema
The Bible says,
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, Kolosai 3:16.
let the word of Colossians 3 verse 16.
Swali letu ni hili, kwa nini hili neno likae kwa wingi ndani yetu?
The question is, why should this word stay inside us?
Kuna umuhimu gani wa kuliweka neno la Mungu ndani yetu?
What's the importance of putting the word of God inside us?
Linatakiwa lifanye nini ndani yetu?
What is it supposed to do inside us?
Kuna umuhimu gani?
What's the importance?
Kwa nini tunasisitizwa weka neno, weka neno, jaza neno?
Why are we insisted? Put the word, put the word, fill the word.
Kolosai 3:16 inasema hivyo.
Colossians chapter 3, verse 16.
Wasomaji wa Biblia, Kolosai 3:16 inasemaje?
Colossians chapter 3, verse 16.
Kolosai 3:16 neno Mungu nasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Likae sio kwa uchache, kidogo.
Kwa wingi ndani yenu. Kwa wingi. Kwa wingi.
Hapana.
Huyo aliyesema ni bibi yangu.
The one who said is my grandma.
Ni Mungu mwenyewe.
It's God
Amen.
Amesema likae
himself.
Kwa wingi.
Kwa wingi.
Jiulize, kwa nini likae kwa wingi?
Ask yourself, why should it stay?
A,
A.
neno li hai
The word is life.
kwa sababu lina uhai.
Because it's alive.
Kwa nini likae kwa wingi?
Why should it stay?
B, kwa sababu lina nguvu.
B. Because it has power.
Kwa nini likae kwa wingi?
Why should it stay in rich in our?
C,
C.
kwa sababu lina ukali kuliko upanga.
Because it's sharp than a sword.
Kwa nini likae kwa wingi neno la Mungu?
Why should it stay in rich in our hearts?
Kwa sababu ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Because it's easy to determine the thoughts of the heart.
Kuna mtu nimemwacha?
Have I left someone?
Pale kwenye B, neno lina nguvu, andika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 6, utajisomea mwenyewe.
The part of B, the power is, the word is power.
Kwenye point B andika Mwanzo 1:6.
Point B, Genesis chapter 1 verse 6.
Nimeuliza point ya pili ni kama swali, kwa nini liwe la muhimu?
I've asked,
Kwa nini tulijaze?
why should it be important? Why should we fill it?
Lina hivi vitu vitano hili neno la Mungu ndani yetu.
It has these five things. This word of God inside us.
Lina vitu vitano vya muhimu na vya msingi ndani yetu.
It has these five important basic things in our heart.
Kitabu cha Waebrania
The book of Hebrews, chapter 4,
mlango wa 4 mstari wa 12.
verse 12.
Waebrania
Hebrews
mlango wa 4 mstari wa 12.
chapter 4, verse 12.
Biblia inasema Waebrania 4 mstari wa 12, Biblia inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Aha. Hebu nisomee tena. Anasema Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Yes.
Inasema kwamba neno la Mungu li hai.
The word of God
Ndio.
Point number A.
It's life.
Li hai.
That's point A. It's alive.
Lakini namba 2, lina nguvu.
But second, it said, it's powerful.
Namba 3,
Thirdly, said,
Tena lina ukali kuliko upanga
lina ukali kuliko upanga
then it's
ukatao
ukatao
sharper than a
kuwili.
kuwili. Namba 4,
two-person sword.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
linachoma kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyoko ndani, si ndio?
Is it?
Namba 5,
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu.
lijepesi kuyatambua mawazo yaliyofichwa kwenye moyo wa mwanadamu.
It's easy to determine the thoughts and the intents that is hidden in the heart of a human.
Unaelewa?
Do you understand?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hilo ni neno.
That's the word.
Yaani linaposomwa hapa linafanya haya mambo yote kwa pamoja.
When it's read here, it makes these things together.
Linaachilia uhai ndani yako,
It gives life inside you.
linaachilia nguvu ndani yako, lina upanga wa kuondoa uchafu ndani yako,
It unleashes power inside you. And sharper to remove the darkness in your heart.
Hallelujah.
linaweza kutofautisha nafsi na roho yako na
And differentiates the
Yes.
vilivyoshikamana navyo.
heart and the souls and the things that are attached to it.
Yes.
Lakini pia lina ujasiri wa kutambua mawazo.
And it's confident to determine the thoughts and intents.
Hapa ndipo manabii wanatupigaga.
Mm.
Here the prophecy fights.
Kwa sababu neno linaposomwa
When the word is read,
linaenda haraka
it goes first
kwenye mioyo ya watu.
in the hearts of people.
Likifika linafanya kinachotakiwa kufanyika.
When it reaches and does what is intended to be done.
Kama una roho wa Bwana, ukiwatazama watu,
If the Spirit of God, and when you look
Yes.
Roho wa Bwana anakuletea mawazo ya watu kwenye maisha yako.
at people, God gives you the thoughts of people.
Lakini ni neno lililosomwa limeenda kama upanga, linakuonyesha mwenye hasira,
But it's the word that has read, has gone as a sword to show you the one with
Hallelujah.
linakuonyesha mwenye mawazo mabaya,
anger, the one with bad
Yes.
linakuonyesha mwenye chuki,
thoughts, the
Yes.
lakini linakuonyesha nafsi inayoumwa,
ones with, and it shows you the soul
Hallelujah.
linakuonyesha mawazo yaliyoko ndani ya moyo wa mtu.
which is sick. It shows you the thoughts inside the person.
Ni neno.
Yes.
It's the word.
Kwenye kitabu cha Yohana anasema hivi, hilo neno lilipoingia giza
In the book of John it says that word, when it entered,
Yes.
liliondoka.
the darkness left.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na sasa hapa anasema kwenye kitabu cha Galatia, amini cha Ibrania, kwamba linapoingia
And it says that in the book of Hebrews that when it enters,
Yes.
linafanya nafsi na moyo na roho kukaa tofauti.
it makes the heart and the soul to stay separate.
Yes.
Ndio pale unaposikia mtu anasema sasa hivi unawaza hiki,
When you hear that you're thinking of
Mm-hmm.
sio kwamba anajua.
it, not because you know.
Neno lilipoingia
When the word entered,
Yes.
liliachilia nuru,
Yes.
it gave them light.
nuru ilimulika iliyoko moyoni mwako.
The light brightened what is inside your heart.
Hallelujah.
Analipenda neno la Bwana.
I love the word of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Maana linaturahisishia kufanya kazi.
Yes.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna haja ya kuwa na tochi, hakuna haja ya kuwa na mwanga.
There's no need to have a church.
Neno ni nuru.
The word is the light.
Hallelujah.
Linapoingia linakwambia kabisa, huyu saizi hapa hakusikilizi.
When it enters, it tells you that this person is not listening to you.
Mm-hmm.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani ingekuwa mimi wewe ningejiweka vizuri kwenye neno.
If I were you, I would set myself to the word.
Aha.
Kwa sababu mtu akisimama hapa kama yuko vizuri anaelewa kabisa unachowaza.
Because when someone stands, he knows that what you're thinking of.
Nawaambia kweli.
I'm telling you
Amen.
Wala siwaogopeshi, nawaambia
the truth.
Uh-uh.
kweli.
Mm-mm.
Mtu akisimama hapa
I'm not making you feel.
Mm-hmm.
When a person stands here,
yuko vizuri na neno, anajua tu saizi hapo huyu
Yes.
he knows that this person is stolen by 3
kaibiwa dakika 5 hapa karudi.
Mm.
minutes.
Kwa nini?
Listen.
Neno
The
Mm.
lenyewe
word itself,
Yes.
linaweka wazi na bayana.
it makes people.
Mm.
Neno halitaki dhambi,
The word does not
Uh-uh.
maana dhambi ndio giza.
want sin.
Yes.
Neno linapokumulika mwangalie
The word lightens you and makes you see
Mm.
mweupe pe.
that
Mm-hmm.